Nashukuru hatimaye kwa kunipa nafasi nami nianze kuchangia, lakini ili kuweka rekodi sawa, napingana na mchangiaji aliyochangia asubuhi kusema vijana hawafanyi kazi. Leo hii vijana waliomaliza vyuo vikuu hawapendi kutembea na vyeti mpaka vinachakaa. Ni kwa sababu mazingira yetu hayajamwezesha kijana kujiajiri kutokana na taaluma aliyosomea. Leo hii vijana vijijini hawana mashamba ya kulima, wana mashamba machache, heka chache ambazo za kubangaiza tu, kula wao na familia zao, tena mashamba ya mjomba, shangazi, baba, mama. Kwa hiyo tunapotoa michango yetu tufikirie kwa kina swala la vijana. Matatizo ya vijana ni swala la kidunia, swala la Kiafrika. Ndio maana nchi za Afrika wanakutana ni namna gani ya kutatua matatizo ya vijana ikiwepo elimu, ajira. Kwa hiyo nasikitika nikiona michango kama hiyo afu mwakilishi wao niko humu ndani na nyamaza si kimya. Si sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia kwamba ubora wa elimu, hatuzungumzii kwamba serikali hakuna walichokifanya. Wamejenga shule za kata, tunakubali ni hatua nzuri, lakini naungana na hotuba ya kamati ya Mama Sita, amezungumzia vizuri sana. Lakini vile vile ukiacha mambo ya siasa, mbwembwe nini, hotuba pia ya kambi ya upinzani kuna mambo ambayo yamezungumza ya msingi, tuyachukue tuyafanyie kazi. Na hata senior nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Ndassa juzi alivyokuwa akisema kuna mambo mengine ya msingi wanaotoa wenzetu tuyachukue, zile mbwembwe za kisiasa huu ni wakati nazo tunaachana nazo, ya msingi tunayafanyia kazi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia ubora wa elimu hatusemi serikali haijajenga shule za kata. Kuna mambo ya msingi mengine tumepitisha humu ndani hayatekelezwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge waliokuwepo tangu 2001 mnajua kuna sheria walipitisha humu mwaka 2001. Tazameni sura 412 kuhusiana na fedha kupelekwa kwenye mfuko wa elimu TEA. Ninavyozungumza miaka 10 hawajawahi kupeleka hata 1%. Je, tuna dhamira ya dhati kwamba elimu ni kipaumbele? Lakini kama haitoshi, tumefanya amendment baada ya hoja ya Mheshimiwa Mwigulu hapa 2013, sheria namba 3 ambayo imetoa mchanganuo mpana na kusema serikali itenge asilimia isiyopungua 2 kwenye bajeti ya matumizi ya kawaida ukitoa maendeleo na deni la taifa. Hawajawahi kutimiza. Je, bado tunasema tuna dhamira kwamba elimu ni kipaumbele? Hesabu ile miaka 10, mwaka mmoja tu ndio wamepeleka 0.05. Hivi kwenye ile miaka 10 fedha zingekuwa zinatoka, tungekuwa tunazungumza hapa? Tunapozungumza tuna uchungu na taifa letu. Tuko kwenye dunia ya ushindani, ushindani wa kitaaluma. Tunataka vijana wetu waende wakashindane kwenye soko la ajira la kidunia kwenye msingi huo wa elimu ambao fedha hazitolewi. Afu tuje tunyamaze tusifie? Mwaka jana walipaswa TEA wapewe bilioni 185, hazijatoka hata shilingi. Ndio maana vijana wanagoma vyuoni, fedha haziendi kwa wakati. Hivi tunapozungumza, ndio maana tunawachangisha kule wananchi michango ya maabara. Ni kazi ya TEA, tuwape pesa, hatuwapi. Sasa tukisema tunafanya kazi kwa mazoea, hatutaki leo kazi wa mazoea. Ndio maana tunasema mabadiliko kwa vitendo, wakati ni sasa. Hatuwezi kufanya kazi kwa mazoea. Miaka 10, 0.05 tumefanya amendment tena hamjatenga. Hivi ninavyoongea, mwaka huu TEA mnatakiwa muwape bilioni 346, hamjawapa. Unapozungumzia TEA ndiyo injini kwenye Wizara ya Elimu. Kama Ambavyo tunazungumzia REA, nishati na madini. Tutakuja kuwakaba tu hapa kina Mheshimiwa Kaambwa, mama yangu hapo ana Kilango, amwapi hela? Amwapi hela? Kuna watu tu Wizara ya Fedha wanaweza akapeleka milioni 900 kwenye anasa zingine. TEA wapi hela kwenye jambo la msingi? Milioni 300, milioni 180 na kwenye hichi tu hichi kipindi hamjatenga miaka 10. Halafu tusiseme, unapozungumzia kuondoa tatizo la watoto wetu kukaa chini, jukumu hilo TEA wangefanya. Tunapozungumzia ujenzi wa maabara, TEA wangefanya. Tunapozungumzia leo hii kuhusiana na migomo ya wanafunzi, mngewapelekea fedha, TEA wangefanya. Kuna mchanganuo hapa. TEA bodi ya mikopo 64%, TEA 30%, TCU 3%, NACTE 3%. Haziendi. Haziendi. Tutatengenezaje mazingira ya elimu yetu kuwa bora? Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wabunge kazi yetu kusimamia serikali. Haya ndio tunayosema tuwezi bunge likawa kama rubber stamp tukuendelea kufanya kazi kwa mazoea. Hatuwezi. Lazima tubadilike. Mabadiliko ni vitendo. Tuanze. Nashukuru kauli hii ilitolewa na mgombea anatoka Wizara ya Fedha. Tusubiri awamu ya 5, tuanze sasa hivi. Hamwapi fedha na mimi nitashika mshahara nipate majibu sahihi. Tunatunga sheria, wasimamizi wa sheria hamtimizi, hamfuati zile sheria. Leo hii tuna matatizo, watoto wanakaa chini. Leo hii nyumba za walimu hakuna, walimu wako kwenye mazingira magumu kwa sababu chombo ambacho kipo kisheria hatukipelekei fedha.